Hii ni Tembea na SK Online TV na leo tumefika katika kisiwa cha Uzi kwa ajili ya kumtembelea mtoto Hassani ambaye anakabiliwa na changamoto ya kujisaidia kwa njia maalum. Tembea hii basi leo mtazamaji wa SK Online TV imetembea pamoja na jumuiya maalum, jumuiya ya wazazi ambao wanaishi na watoto ambao wanajisaidia kwa njia maalum. Mtazamaji wa SK Online TV, twende moja kwa moja tumsikilize mzazi wa mtoto Hassani anaelezea ni lini ama kwa njia gani alipogundua mtoto Hassani ana changamoto hiyo. Ni mimi mtangazaji wako Zuhura Salim, twende nami moja kwa moja katika Tembea Nami.
Tangu kumzaa kwangu, kikawaida mtoto anapozaliwa, anazaliwa, anatoka na vitu vyake maalum tuseme ambavyo anatoka navyo katika kuepesisha njia ya uzazi. Lakini kwa uzazi wake Hasani nikajikuta imekuja tofauti. Siku ya kwanza, siku ya pili ndo kumzaa, siku ya kwanza kama leo zikatoka vile vitu ambavyo vinatoka na mtoto, alafu vikasita, alafu siku ya pili yake ndo ukaanza uchungu na kujifungua. Mimi mwenyewe likanishangaza lile jambo, lakini nikajua ndo kadari yake Allah. Nikaendelea na mwanangu, hakukuwa na tofauti yoyote, nikamlea kama watoto wengine wa kawaida, sikupata kugundua chochote. Ila alipofika umri wa miaka kama miwili, moja na nusu, inatokezea tu baadhi ya siku choo kinakuwa kinamsumbua sana. Unamfanyia utaratibu kama kumpikia mboga, kumsagia, kumfanyaje, au mizizi kama kawaida tulioko shamba huko, mchemshie mti huu, mchemshie mti huu, namchemshia, inamfanyia wepesi, anapata choo. Tunakaa, inamtokezea tena. Ilipofika umri wa miaka 3, kikawa kitumbo chake kidogo kimejaajaa, lakini halikunishtua kwa sababu watoto wanapofika umri wa miaka 2 na 3 kwenye kuachisha inakuwa wengine vinachopoka vitumbo vile. Nikachukulia kwamba hata akafika baada ya muda fulani itaondoka ile hali, lakini hali ikaendelea ile mpaka alipofika umri wa miaka 6, hali ikazidi sasa, hawezi kusoma. Kipindi hicho nilikuwa nishampeleka skuli, nishampeleka chuoni, hawezi kusoma, hawezi kukaa siku katika masiku, nahangaika tu, dawa za miti, dawa za kisuna, visomo, haikuwa mwafaka. Kuna siku mwalimu wake wa madrasa akaniita, akanambia, nakwambia vipi, unamtumilia nini huyu katika kumhangaikia tiba? Nikamwambia naenda tiba za kisuna, za kisomo, mizizi, za kuchemsha, za kupaka. Akanambia acha sasa, elekea ubavu wa hospitali. Kwa hiyo nikaelekea hospitali. Hospitali nilipofika, kwa kipindi cha mwanzo kama mwaka mzima hakuweza kugundua kitu. Ilikuwa nakwenda vipimo havisomi, kilichowemo hasa kwenye ultrasound, kwenye x-ray mote hawakuweza kugundua. Lakini tukaenda na ile hali, wakanipangia kliniki na kwenda nikarudi. Hata ilipofika kuna kipindi nikapelekwa x-ray kuna kwa mwezi wa 9 2023. Wakanambia sasa hivi tayari tulichokigundua kwamba Hassan anasumbuliwa na colostomy, kwa hiyo tunakulaza kwa ajili ya kumfanyia dawa. Kwa hiyo nikalazwa hapo.
Usolijua ni sawa na usiku wa kiza, mzazi wa mtoto Hassani ambaye ni Bi Mwamvua anaeleza ni kwa namna gani ameweza kuipokea taarifa hiyo ikiwa hapo awali ndani ya uzao wake hakupata kuona wala kusikia.
Siku ya kwanza nilipoambiwa vile, nililia, machozi yanamwagika. Nilifuatana na dadangu, dadangu akaniambia kinakuuliza nini? Kila kitu Allah ndo alopanga. Akanasihi pale, nikajikubalisha na mtihani, tukaanza tiba hospitali. Hassan akafanywa dawa, akafanywa cheki ya kwanza ya biopsy, haikuweza kumsaidia kiufupi. Ikawa bado tatizo la choo lipo. Lakini baada ya kurejeshwa tena akafanywa biopsy ya mara ya pili, ndo alhamdulillah nahisi ikawa afadhali mpaka sasa hivi kafanywa dawa fresh, anaenda skuli, anaenda madrasa, lakini ndo kwa njia ile ambayo wameitengeneza madokta wao wenyewe ya kitaalamu.
sio ile ya maumbile aliyoumbwa nayo.
Lakini pia Bi Mwamvua ana kilio kipi kwa serikali?
Tunaiomba serikali itambue taasisi yetu kama wanavyoitambua taasisi nyingine, kama ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, kama maalbino na wao, au watu wenye ulemavu. Kwa hiyo na wao wape haki zao stahiki kama binadamu wengine, tusijisikie unyonge. Vile vile itoe taaluma kwa jamii kulingana na hili tatizo na vyanzo hasa vinasababisha, na Wizara ya Afya vile vile ichunguze hasa hili tatizo, kuna sababu zipi ambazo zinaanzisha hili tatizo. Kama tunavyojua ukimwi kuna sababu zake maalum, ukipita njia hii na hii na hii unapata maambukizi. Au tunavyojua kama kipindupindu kina njia zake maalum, ukipita njia hii hii na hii tayari unapata maambukizi. Kwa hiyo na hili swala hili wakae chini Wizara ya Afya wachunguze, ili tugundue sisi ambao tunashambuliwa na hilo tatizo na wao ambao ni wataalamu, linasababishwa na vitu gani. Labda kama zipo njia za kujikinga tuweze kujikinga, la kama kadari ya Allah tu, ili tujue. Kiufupi wapitishe uchunguzi kinasababisha nini hata inatokezea hili jambo.
Ukimwona kobe kainama ujue anatunga sheria. Mwanzilishi wa taasisi ya Jumuiya ya Umoja wa Wazazi wenye watoto wanaojisaidia kwa mfumo maalumu, ndugu Mtumwa Suleiman Hamza anaeleza lengo kuu hasa la kuanzisha taasisi hiyo.
Kilichonisukuma ni kuwaona baadhi ya wazazi, kwa sababu watoto wetu hawa wanatumia vifaa ambavyo ni vya gharama sana. Kwa mfano kama mfuko mmoja ule ambao mtoto anaekewa kwa ajili ile haja kubwa kuingia ni 25,000. Sasa kwa mzazi ambaye ana maisha ya kawaida kwa kweli hawezi kumudu. Unaenda kliniki pale unakuta wazazi wamekaa pembeni, wengine wanalia, wengine watoto wana maumivu makali, wengine wana harufu. Sasa wale ambao baadhi ya wazazi watoto wao Mungu awajalia na afya njema wamekuja kliniki za kawaida, wale watoto wanawatenga na wale wazazi wanawasimanga, mtoto wako ananuka, yuko hivi, yuko vile. Kwa hiyo ile ilianza kuniathiri. Nikasema mimi kama mzazi, mtoto wangu alhamdulillah anaendelea vizuri ingawa ana changamoto, lakini hawa wazazi wanajisikiaje? Kwa kweli iliniumiza na nikaona ipo haja sisi wazazi ambao Mungu ametujalia kuwa na shida hii, kuwa na sauti ya pamoja. Sisi tumechaguliwa na Mungu, hakuna mzazi yeyote ambaye anatamani kubeba mimba miezi 9 halafu akazaa mtoto mwenye changamoto. Inapotokea ni hali tu na tunaipokea na tunashukuru Mungu. Sasa basi jamii yetu isituangalie vibaya, ikatuona kwamba sisi ndo tumeomba ama ikatuona kama sisi hatuna thamani katika jamii, kwa sababu kuna wengi mimi walikuwa wanafika mbali zaidi, wananiambia, Damtu, wewe inawezekana ulipokuwa na mimba kuna mtu kakuroga ama ulikuwa na ugomvi na mtu. Wengine wakafika mbali zaidi wakaniambia, au ulikuwa unakunywa dawa sana, lakini ukizingatia hakuna hata kimoja. Mimi nasema tu ni mipango ya Mungu. Hivyo nilipata msukumo huo, nikaona bora tu na sauti ya pamoja, nikaanza sasa kuwakusanya wazazi wenzangu ambao tuna watoto kama wale. Nikamwambia, mnaonaje tukawa pamoja ili ikitokea mtu anataka kutusaidia ajue anatupata wapi. Kwa kweli walinipokea, walilikubali wazo langu. Sasa ikawa tuna utaratibu, kila inapofika Jumapili tunatembeleana. Lakini tunapotembeleana tunatamani yule ambaye tunamtembelea tumpe angalau zawadi. Kwa hiyo ikawa sasa tunachanga changa. Mimi mwenyewe ni mfanyakazi, nimeajiriwa na kwenye kampuni moja bandarini, na nashukuru sana wale mabosi zangu wananisapoti kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sapoti ya mabosi zangu, sapoti ya familia yangu, kile ambacho nakipata nakigawana na wenzangu ili maisha yaende. Na tunashukuru Mungu sana, tumekuwa tukiomba misaada kwa wale watu ambao wana uwezo na walioguswa, kwa sababu unaweza ukawa na uwezo lakini kama hujaguswa. Kwa sababu kuna kipindi kimoja kwa tunahitaji msaada. Nakumbuka nikaenda kwa mtu mmoja kumwomba msaada, akaniambia, nyie kama mna shida sana wekeni vikopo barabarani tuwasaidie. Lakini mkiwa mnaombaomba kama hivi, hatuwaamini, matapeli wengi. Kwa kweli ile iliniuma na nitaishi nayo, kwa sababu kuomba ni kazi.
Ni hata mtu kusema unaenda kumwomba mtu, maana yake umejikubalisha kwa kila kitu, lakini inakuwa kazi zaidi pale ambapo unamuomba mtu asikusaidie na akakwambia maneno mabaya. Kwa hiyo ni maneno ambayo tunakutana nayo kila siku, lakini sisi kama wazazi hatuvunjiki moyo, kwa sababu mwisho wa siku tunasema hawa ni watoto wetu. Na itambulike kwamba si kwamba sisi ndo tumepigwa muhuri kwamba nyinyi maalum mtapata hawa watoto. Hawa watoto wanaweza kupata mtu yoyote, na si mtoto tu. Unaweza ukampa mtoto wako akawa ni mzima kabisa, akakua vizuri, lakini mwisho wa siku akapata mtihani kama huo, kwa sababu colostomy zina sababu nyingi sana. Moja wapo inawezekana ikawa umemzaa mtoto ikawa na shida umemzaa nayo, lakini mbili, watu wazima wanaweza kupata saratani katika utumbo mpana, wakasababisha kwamba na wao wakafanyiwa hii operation na wakawekewa colostomy. Kwa hiyo lakini pia ajali, sasa hivi ukifungua mawio taarifa nyingi ni za ajali. Kwa hiyo unaweza ukapata ajali na ikawa ni sababu ya kupata hii colostomy. Jamii isitutenge, isitunyanyapae, ikatuona kama sisi hatuna nafasi katika huu ulimwengu. Sisi ni binadamu kama binadamu wengine, tuna kila haki ya kuishi na kufanya mambo yote ambayo tunastahiki. Serikali yangu ninaiomba sana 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 sana. Rais wangu naamini ananisikia na waziri wake wa afya kwamba sisi tunaishi na colostomy tunapata shida sana ya vifaa colostomy bags. Zamani ilikuwa tunapata kwa sababu tulikuwa watu wachache, lakini sasa hivi kadri siku zinavyoenda mbele vifaa watu wanaongezeka na vifaa vinakuwa adimu. Hata tukitaka kununua tunapata shida, hatujui tuende wapi. Kwa hiyo tunaomba hizi colostomy bag pamoja na vifaa vingine viingizwe, viwe kama ni miongoni mwa dawa muhimu ambazo zinaletwa. Na kama kuna mtu yote ambaye anatamani kutusaidia, basi sisi ni jumuiya ambayo bado haijasajiliwa, lakini tuko kwenye process za kuweza kusajili na tumeshaanza taratibu hizo. Kuna tumeambiwa tu baada ya muda fulani tuende pale kwa ajili ya kukamilisha zoezi, lakini tunapatikana, tunaendelea na shughuli zetu. Miongoni mwa shughuli ambazo tunafanya ni kutoa elimu kwa jamii juu ya kuondoa unyanyapaa huu ambao wanaopata, kwa sababu watoto wetu wanapoenda shule wanatengwa na watoto wenzao, hawawezi kucheza kwa uhuru. Moja ya kuwapata wazazi, moja ni clinic, kwa sababu watoto wetu mara nyingi wanaugua mara kwa mara.
Ndiyo.
Kwa hiyo wanapougua mara kwa mara tunakutana clinic, na mimi mara nyingi nakuwa mdadisi sana. Nikimkuta mwenzangu ana mtoto lazima niulize ana shida gani. Na hili niathiri siku moja, kuna mtoto mama yake alikuwa kambeba. Sasa kawaida yangu mimi namsalimia mtu, namuuliza mtoto wako ana shida gani? Kumbe yule mtoto tayari alikuwa ameshafariki. Sasa alikuwa kamfunika kama hivi.
Mm.
Nikamuuliza mtoto usimfunike, anapata kupumua. Akaniambia mwanangu huyu mtoto ameshafariki. Ile iliniumiza sana na mpaka kesho sisahau. Kwa njia ya kwanza ni udadisi. Mimi napoenda hospitali napenda kujulia watu hali, nijue hali za watoto. Kwa hiyo nikiona mtu ambaye tunafanana, naanza mawasiliano naye na kuwa naye karibu. Kwanza kumwambia kwamba hayuko peke yake, tupo wengi, ni kumtia moyo ajione kwamba dunia haijamuelemea. Ni changamoto tu za kawaida ambazo zinatokea katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kweli changamoto tunazokutana nazo zote ni kubwa, lakini changamoto ambayo haitoki akilini kwangu, wakati nasafiri kwenda India, mtoto wangu alikuja daktari, kwa sababu tuna kawaida ya kutembeleana vyumbani.
Mm.
Kuna mzazi mmoja alikuja na daktari, hakuweza kumwambia kama toka na shida nataka nifanye, alibakia. Mimi nilisema kwa sisi tulivyozoea kwetu itakuja kuleta shida. Lakini alipotoka tu, swali la kwanza yule mama aliniuliza, hivi mtoto wako ataolewa? Ilinikata sana, kwa sababu mimi sina uwezo wa kufikiria cha mbeleni, kila kitu ni kadari ya Mungu. Nikajiuliza kwa nini ananiuliza hivi? Ni kwa sababu ya shida ya mtoto wangu. Lakini nikasema mwisho wa siku ni kwa sababu tu ya uelewa wake ulivyo. Lakini changamoto nyingine za unyanyapaa hapa na pale kwangu mimi nazichukulia kama ni kuweza kunijenga ili niweze kumtunza mtoto vizuri. Na kikubwa ambacho nakipambania watoto hawa ni kupata elimu. Elimu, kwa sababu elimu ndio itakayokuja kuwasaidia. Kwa sababu mimi sasa hivi niko hai sawa, lakini kuna kesho nitakufa. Nitakapokufa mtoto wangu kipi kitamsaidia ikiwa jamii ambayo niko nayo sasa hivi napambana nayo kwa ajili ya unyanyapaa, lakini na mimi nitakapokuwa na elimu yake inaweza kumsaidia katika maisha yake. Kliniki yetu kwa sasa ni Mnazi Mmoja ama Lumumba.
Kituo gani?
Ndio kliniki tunatumia hospitali kubwa kwa sababu na shida yenyewe ni kubwa kubwa. Kwa hiyo mara nyingi tukienda pale alhamdulillah tunapewa huduma, tunashukuru.
Ndiyo.
Taasisi yetu kwa sasa tunapatikana kwa namba ambapo mimi ndo mwenyekiti 0657 50 51 75, 0657 50 51 75. Ukipiga hiyo namba unaweza kutupata ukiwa unataka kutuwasiliana na sisi.
Kila kesho yetu imebeba fumbo, lakini kwa mtoto Hassani kesho yake anaitengeneza ya kuwa na furaha na matumaini na ndoto kubwa, akiamini kwamba kesho yake itakuwa njema kuliko leo yake. Mtoto Hassani ana ndoto na matumaini makubwa baadaye kuja kuwa daktari ili apate kusaidia watoto ambao wana changamoto kama alozaliwa nayo. Lakini pia mtoto Hassani ana bashasha kutembelewa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Waziri wa Afya Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Kasim Mohamed. Naishi Uzi Kisiwani Zanzibar. Mimi nacheza na wenzangu vizuri. Nacheza, tunafurahi, tunakaa pamoja, ila nikajisikia nimechafuka narudi kwa mama, ananishughulikia, natoka tena, naenda cheza, karudi narudi, ndo hivyo hivyo. Mimi ndoto yangu natamani kuwa daktari. Kutibu wenzangu kama ninavyotibiwa mimi. Mimi nampenda sana kwa kunishughulikia vizuri na hanitengi na wenzangu, ananiweka nao pamoja. Natamani kutembelewa na Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi na waziri wake Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui.